Hello my people, welcome to Sereti Media. Niliwaambia every time, every day you see us, tuko ndani ya Sereti Media, mama inakuwa ni fresh. Today manze niko naye my former class teacher pale maeneo ya Shewe, yupo ndani ya nyumba, yupo ndani ya Sereti Media. I want to introduce to you my people, my class teacher. How you, mister?
I'm fine.
Nikuite nani pale kwa mtandao ama nikuite nani kwa majina za kwako?
Kawaida naitwa Felix Afanda na maybe kwa marafiki wa karibu wananijua kama Wazekwa.
Wazekwa pale. The top fan of Arsenal.
Yes,
Sasa hivi mko na Premier League, unasikia vizuri eh?
Kabisa.
Huyu Felix Afanda ni mzaliwa wa wapi? Watu wanataka kujua ni mzaliwa wa wapi?
Mimi kuzaliwa nimezaliwa, actually nimezaliwa Thika, but nililelewa huko nikasoma mpaka class 4. Then from there ndo nikakuja Vihiga.
Vihiga.
So my native home ni Vihiga.
Vihiga County.
Vihiga County.
Seme pale Thika ni wazazi ndo walikupeleka pale?
Wazazi walikuwa wanafanya kule kazi katika ile kampuni ya Del Monte.
Del Monte pale.
Eh.
Del Monte, big up sana hapa ndani ya Sereti Media siku zote pale. Tumesikia mwalimu, wewe ni mtu umewika sana, umeanza kufanya kazi pale maeneo ya Nairobi. Ukizaliwa pale Thika, umeenda Vihiga ukasomea pale. Hii mambo na kuwa mwalimu ilianzia wapi? Story ya kuwa mwalimu ilianzia wapi pale?
Naweza sema kutoka Thika nilisoma hadi class 4. Nikatoka kule nikakuja Vihiga, alafu pale kidogo nilisoma kwa muda mfupi. Hapo ndio wakati nilikuja Vihiga mambo haikuwa mzuri because my mother alikuwa mgonjwa. So wakati nilikuja nyumbani ndio mama akafariki. So nilienda kumalizia shule katika primary tukiishi na my grandmother kule Nandi.
Nandi.
Huko ndo nilifanyia class 8. Then after kutoka pale ndo nikaenda kwa my uncle. My uncle alinichukua na mheshimu sana, ndio akanisukuma kuanzia form 1 mpaka Form 4.
Kwa form 4. Form 4 pale. At this time ulikuwa unaenda kutembelea ma relative in terms of education. Mandugu zako walikuwa wamebakia wapi at that time?
Mandugu zangu at that time walikuwa Nairobi.
Nairobi.
Wakati niko secondary walikuwa Nairobi.
Walikuwa washamaliza mambo na education.
Yeah, my elder brother actually, Vincent ndio alikuwa ananisupport kwa masomo yangu wakishirikiana na my uncle.
Your uncle pale.
Yeah.
Mandugu manze, kama wewe ni ndugu ya Mr. Felix, amesema anaitwa nani?
Naitwa Vincent Afanda.
Vincent Afanda pale. Big up sana the support ulipea mwalimu pale. Ndio maana tuko hapa siku ya leo. Mwalimu, who inspired you ukaamua kuja kuwa mwalimu?
Mtu aliniinspire ni mwalimu wangu wa math na business. Si unaona kwa sasa mimi ni mwalimu wa math na business. Mr. Patrick Atema. I think kwa sasa anafunza kule Vihiga Chamakanga.
Chamakanga High School.
So huyo ndio alinifanya nikaipenda hesabu na business. So huyo ndio nilipata inspiration kutoka kwake na nikaamua wakati nimeenda kule nikaamua pia mimi nichukulie walimu.
Walimu pale. Tuseme pale maeneo ya high school, before uende mambo na colleges ama university ku study for your a teacher as a career. Nini ilikuinspire pale? Kulikuwa na wanafunzi walikuwa wanaonelea ya kwamba eti ukipiga mambo na education haiendi vizuri, mambo na ukiwa mwalimu mambo haiendi vizuri. Wewe nini ilichangia sana ukatia bidii ndiposa uweze kuwa mwalimu apart from kuwa na inspired teacher?
Maybe naweza sema kwa mara ya kwanza nilitaka kuwa accountant, na kwa sababu nilikuwa naipenda somo la accounting sana kwa ndani sana, lakini mambo ya university hawakuniruhusu nifanye hiyo course, but nilikuwa na plan B and then mi mwenyewe kuna wakati pia mwalimu, my deputy nikiwa shule, aliniambia, because nilikuwa napenda kufunza wengine, akaniambia, "You can be a very good teacher." Alinipata nikiwafundisha wenzangu hesabu, akaniambia, You can be a very good teacher."
Lazima ukuwe mwalimu mzuri. Pale akakupea morale sasa.
Sasa pia Akanipea hiyo motisha. So wakati nilikuwa pale sikuwa na regret. Unajua kuna jambo mtu anaweza kukuambia na likutie moyo.
Haya.
So na sikujali kwa sababu nilijua pia hii profession ya walimu Sio mbaya because you will be there to serve the people. Service to humanity.
This service for humanity ulianzia wapi kama mwalimu sasa?
Wakati nilimaliza masomo yangu pale Kenyatta University, nilienda nikajiunga, nilianza nikajiunga na shule inaitwa Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh.
Wale ndio walinipea nafasi ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Kabisa. Nilikuwa fresh from university.
Ulikuwa una feel aje ukipewa the first job at that age kama umetoka university?
Ilikuwa furaha anyway. Sio rahisi kwa sababu kwa saa hii naona wanafunzi wengi wanamaliza shule lakini bado kupata ajira ni shida.
Kupata ajira ni ngumu sana.
Kwa hivyo wakati nilipata hiyo nafasi, nilitumia vizuri and I was dedicated. Niliserve hapo. It was kuanzia 2012 up to 2013.
2013. Ndio time sasa government ilikuajiri ama ulipata transfer?
Nilitembea. Nilitoka pale nikaenda shule ambayo nilifanyia teaching practice inaitwa Kariobangi North Girls.
Kariobangi North Girls.
Actually, wakati nilikuwa teaching practice, nilifanya kazi mzuri. So wakati walisikia niko Jehovah Jireh, actually waliniiba kutoka kule.
Sasa walitaka uende like ni kama uende kufanya internship after kufanya attachment pale hiyo shule yao.
Sasa wakati mimi nilifanya teaching practice, lakini wakati walihitaji mwalimu wakakumbuka kuna mwalimu alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Wakataka kujua niko wapi. Wakajua nafundisha Jehovah Jireh. So principal wa pale akaniita akaniambia, "Njoo, tutakuongezea kitu kidogo, tunakuhitaji na wewe tunajua kazi yako."
Yaani kuongezea kitu kidogo pale ikafanya utoke Jehovah Jireh.
Nilitoka Jehovah Jireh lakini pale nao pia hawakufurahia.
Hawakufurahia ukitoka pale. Yaani tuseme kila place umekuwa ukienda umekuwa ukiacha legacy fulani.
Kabisa.
Eti ulikuwa unafunza na watu walikuwa wanakupenda sana.
Kabisa.
Na kuna watu bado wako maeneo ya university pale. Unapata mtu amechukua course kama ya ualimu, alafu ikifika tuseme third year, fourth year pale anataka ku give up na life. Unaweza mwambia aje?
Si, hakunaga kitu rahisi kama hiyo. University actually is a very challenging period ya mwanafunzi because you make your own decisions. Yeah, and there are challenges sometimes at the university unahitaji pesa. Wakati mwingine hiyo kukosa pesa ndio changamoto nzito So lazima ujipange kidogo kidogo na uvumilie.
kubwa sana.
Ukiwa na relatives kidogo wakikusupport, ukuwe mtu ambaye unatosheka na kidogo chenye uko nacho. So haiwezi kuwa rahisi kwa sababu hata unaweza kuwa na pesa na kama hutii bidii, bado kule ukianguka mitihani pia inakuletea tumbo joto.
Shida kidogo.
Kwa sababu unaweza kuwa discontinued.
Okay. Mwalimu, tumeona kuna watu wengi pale wanakufuatilia maeneo ya mtandao pale. Unaweza tuelezea challenge zipi umezipitia before, yani tangu uanze kuwa mwalimu, kuanzia pale Jehovah, ukiwa teaching practice mpaka sasa uko maeneo ya Shieywe. Challenge zipi umeweza kuzipitia pale?
Challenge na maybe nikuambie, before hata nikuje Shieywe, nilienda maeneo ya Kakuma.
Kakuma.
Nikafundisha kule refugees. Na refugee camp iko na watu wa kutoka nationalities mbalimbali. Kuna Mrwanda pale, kuna Mcongolese, kuna Msomali, unaona, kuna Msudanese. Yeah, so that setup. So wakati mwingi unapata ni challenges kwa hii kazi ni unatangamana na wanafunzi wa tofauti Wengine wametoka kwa backgrounds ambayo si nzuri.
tofauti tofauti pale.
Wanafunzi wako na msongo wa mawazo, wewe uko pale unafaa uwafunze na uaccommodate wote, sio jambo rahisi.
Na tuseme sasa pale kulikuwa na kitu inaitwa language barrier. Sasa mambo ilikuwa ngumu kidogo. Kuna mtu haelewi Kiswahili pale na pia kuna wale wana struggle na mambo na English. Ulikuwa unazikusanya kusanya aje hizo challenges?
Especially pale kwa kambi, it was a bit challenging because sometimes, especially when you are handling cases za wazazi. Wazazi ndio hawakuwa na kisomo chochote. Wanafunzi wangeelewa Kiswahili ama Kiingereza, lakini ukienda sasa kwa wazazi, hawakijui Kiswahili, hawakijui Kiingereza. So ilikuwa ina a lot of time, kama kuna kesi ya kusolve ilikuwa inachukua muda sana.
Ndio tu solve hiyo. That was one of the biggest challenge kule.
The biggest challenge ulipata pale kwa camp.
because Unapata kuna mtafaruku kati ya mwanafunzi Msomali na Msudanese. Hawa wazazi wote hawapatani.
Hawezi elewana pale.
Kwa mazungumzo.
Mpaka tukuwe na Ule mtu wa katikati, ule wa translator sasa.
Translator lazima akuwe pale.
Ambapo itachukua muda zaidi ndio waweze kuelewana.
Itachukua muda, mnaweza fanya Kesi moja kwa siku mzima.
Hiyo ilikuwa inasumbua jamani. Tuambie, hebu tuelezee kidogo pale katika safari yako ya kuwa pale maeneo ya refugee camps. Uliunda urafiki vipi? Yaani uliweza kuundaje urafiki pale na wale watu ndio uweze kukaa pale? Juu kwa sababu pale kuelewana na watu ilikuwa ngumu sana. Urafiki ilianzaanzaje mpaka ukaweza kukaa nao?
I think wale refugees pia wamekuja na wengi pia wanadhamini masomo. So wakati tulifika kule na wakaona sisi tuna bidii na wakatufurahia sana, kwa sababu waliona hiyo bidii yetu inaweza kutusaidia.
Inaweza saidia mahali.
So tulifanya kazi yetu vizuri. Kuna wanafunzi ambao tulisaidia hadi walienda, walikuwa resettled, wako ng'ambo. Okay. Niko na wanafunzi wako Canada wengi, wengine wako America. So tukiwa kwa mtandao wananisalimia, na I think hiyo kuwa bring up, na unajua wale pia wako na challenges mingi. Labda wazazi wao waliaga wakati wa machafuko kwa nchi zao. So ile kuwaweka kama wazazi wao ilikuwa inawafanya tunakuwa very close na wao.
Unakuwa close nao ndio at that time uweze kuwa na urafiki zaidi katika pale maeneo ya refugee.
Kabisa.
Mwalimu, sasa tumesema umekuwa kwa industry ya mambo na ualimu for a long period of time.
Yeah.
Kuna watu wako pale maeneo ya colleges, wako maeneo ya universities, wanatamani kufika the level umefika. Unaweza waambia vipi?
Naweza waambia wakuwe patient na hii profession is about learning. Mimi mahali nimefika si kwa sababu ati ninajua, nilikuwa najifunza. Wakati nilianza this career ya kufundisha, nilikuwa nafanya research ndio naenda darasani, nafanya research ndio naenda darasani, na consult wenzangu, my seniors. That is the profession. Lakini usipofanya research, okay, profession itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kuelewa.